Well, msanii wa muziki kutokea katika label ya WCB, I'm speaking about Mbosso, amekutana na shabiki yake maarufu kutokea pande za 254 Kenya kule, ambaye anafahamika kwa jina la Mama Madikodiko. Sasa katika tukio hilo la kusisimua ambalo limewagusa of course mashabiki wengi wa Mbosso, kwenye kukutana kwao, Mbosso ameonyesha upendo wake kwa shabiki huyo kwa kumvalisha cheni yenye jina lake pamoja na kinyago. Of course, kama unakumbuka, hii cheni, if I'm not mistaken, kama Mbosso alinunua mwaka huu kama mwanzoni hivi I think, au kama mwaka jana mwishoni I think, baada ya kuachia ile ngoma yake ya Selemani, sijui unanielewa. Yes, so kile kinyago chake fulani hivi chenye sura ya Mbosso pamoja na jina lake, of course ni moja kati ya cheni ambaye ni ya gharama sana, ambaye Mbosso anaimiliki, yani popote anapoenda ni kama vile roho yake. Anasema kwamba kwenye hiyo cheni sijui imebeba magari mangapi. So katika tukio hilo limevutia sana kutokana na kitendo cha unyenyekevu wa Mbosso kugoma kutaja bei ya cheni hiyo, akionyesha kuwa thamani ya zawadi ni kwa ajili ya upendo na sio gharama. So hapo nataka umsikie jinsi huyu Mama Madikodiko alivyokuwa akimbembeleza Mbosso, amwambie kwani hii ni shingapi, lakini Mbosso alikuwa like no, yani hajataka kutaja gharama, yeye ametaka tu ku show love na kuonyesha ni jinsi gani ana appreciate huyu mama yeye kama shabiki yake. Na in spite of huyu Mama Madikodiko, I can tell kwamba Mbosso ana mashabiki wengi sana kutokea pande za 254 Kenya kule. Yes, yani Wakenya wanamkubali vibaya mno Mbosso kutokana na nyimbo zake, mashairi zake. Tunafahamu yani Mbosso ana ile ladha ya pwani, and Wakenya pia wanapenda hiko kitu. So nakuachia hii video ya Mbosso pamoja na huyu Mama Madikodiko, and then niambie comment yako hapo kuhusiana na huu upendo ambao Mbosso ameuonyesha kwa huyu mama.
Humo ndo kinahifadhiwa sasa.
Hii ndo kabati yake.
Mbona kiko mbali? Kinahifadhiwa humo? We. Jamani.
Pesa zingi hizi mama.
Ndio. Nataka mimi pia nizionje jamani.
Na sahihi.
Ah, we. Kwani shilingi ngapi?
Yaani wapi?
Eh? Ngoja nikuonyeshe jina langu. Huwa nataka nibadilishe niite Mama Mbosso, lakini sasa watu wameshazoea Mama Madikodiko.
Leo mwekee. Emtoka hapo sasa. Mama anataka na kichwa. Anataka.
Ndio na kichwa. Ndio. Ndio. Aiwe, kwani shingapi?
Tayari? Ah, tayari mamake.
Shingapi kwani? Shingapi kwani? Ha? Shingapi kwani kuvaa Mbosso jamani fuani?
200.
Milioni ngapi nimevaa Mbosso? Nimevaa milioni ngapi?
Hamna, sasa pesa nyingi.
Ah, niambie mwanangu, nimevaa milioni ngapi?
Siwezi kukwambia.
Eti kasi nimevaa milioni ngapi jamani?
Nitakwambia ukimaliza kushuti. Ukimaliza kushuti nitakwambia.
Milioni 200? Kweli eti.
Nitakwambia mimi nikimaliza kushuti hata usijali mama.
Jamani, baba ule ni hichi kidude.
Kawaida.
Alafu nakuruka juu. Mirungi mishisha, mibangi seremani, kujipostisha, seremani we, sere, bani, sere, seremani we.